رمزا فارتقي في العزم دوما شامة في الناس رمزا، فارتقي في الخير وارقى أفقا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunataka tuweke mazingira ya ukaaji vizuri. Huko nyuma, kwa yule ambaye hana kiti, basi atafute nafasi huko, kwa sababu huko nyuma asisimame mtu. Tuweke mazingira vizuri kabisa, nafasi zipo, isiwe tena watu wanaanza kuonyesha vitu tena mnatoka mnakuja huko. Na kule watoto mliokalia viti, ukijijua mimi ni mtoto unaachia kiti wazee. Ukijijua mimi ni mtoto unaachia kiti wazee. Mtoto unakuja mbele hapo. Kwa hiyo watoto waliokalia viti tunakuombeni waacheni wazee wenu. Na hii tunakuombeni wazee, msitulaumu viti vidogo, kwa sababu ndio hali yetu ilivyo. Tumepita, watu waliofadhili wamefadhili viti, kwa sababu nyinyi wenyewe mnafahamu inshallah. Kwa hiyo mtatusamehe, maana sisi ni wageni hapa, sisi ni wageni. Naomba sasa tupate ustaarabu wa kukaa ili tusiharibu hizi DVD zinakwenda mbali sana hizi. Kwa hiyo inshallah sasa hivi tunafungua mkutano wetu kwanza kwa dua, na tukijua tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Wakati huo mgeni anaitwa Ramadhani anakaribia, na yeyote ambaye anajihisi yuko hapa basi ajue katika ibada ya Allah na yuko katika kupata fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadaye tutamuomba Mwenyezi Mungu kila aliyehudhuria hapa inshallah, mwenye maradhi yake, mwenye matatizo, mwenye nia, anayetaka kuoa, kuolewa, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake, tuseme inshallah. Na wale ambao si Waislamu tunawakaribisha katika uwanja huu, kwa sababu mkutano huu ni wa amani na salama. Mkutano huu unajumuisha watu wa dini zote, kwa sababu mitume walipokuja waliwatangazia watu wote waujue Uislamu. Sasa utapokuja hapa, tulia, sikiliza, na ulazimishi kufuata kwenye Uislamu, lakini ukiona ni kheri basi kuingia mapema, kwa sababu jua hili linaondoka, kesho hatulipati, tutalipata jua lingine. Nataka kumalizia wale ambao hawajaswali. Mwenyezi Mungu ametoa msamaha wa kutoswali mara mbili tu kwa aliyelala na aliyesahau. Sina hadithi wala aya Mungu amemruhusu mgonjwa asiswali. Ndio ujue umuhimu wa swala. Yaani ukiwa mgonjwa una uwezo wa kuswali, ni lazima uswali, kwa sababu swala ina excuse mbili tu, kusahau na kulala. Nataka nitoe tahadhari kwamba hapa mtu hawezi kusahau, kwa sababu tunakumbusha, na hapa hakuna mtu atakayesinzia. Kwa hiyo usisingizie vitu viwili kwenye uwanja huu, hamna. Kwa hiyo kama hujaswali, kimbia msikitini kabla jua halijatua, na jina lako likaandikwa katika moto kwamba la asri ya siku fulani hujamfanyia ibada Allah. Sasa hivi tunafungua mkutano wetu kwa dua, kisha tufuate taratibu zingine. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabr. Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala ahya'i minhum wa amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina khalqihi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran Allah ta'ala. Inshallah tumefungua mkutano wetu kwa dua bila kupoteza muda, kwa sababu tunakimbizana na muda.
Kwa sababu ya hiyo speaker inagonga hiyo.
Hiyo simu kwa nini sishike babu, ile sauti ikaingia vizuri?
Akasema kwa inaingia vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tutoe mada kama dakika 10 au 15. Kwa nini tuko hapa?
Kwa nini tunafanya kazi hii? Kwa nini Waislamu tusiende peponi? Kwa nini Waislamu twende motoni ikiwa Mwenyezi Mungu ameuridhia Uislamu kuwa dini yake? Kwa hiyo inshallah sasa hivi tutatumia dakika 15 au 20 takriban kuweka mazingira mazuri ya muhadhara, kisha tutakaribisha maswali, baadaye tutajua ratiba inaendelea inshallah. Atakayetoa mada hiyo inshallah ni Ustadh Ibrahim Bakozi inshallah. Iweke pale mbele, isimamishe mbele, inavuta chini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا بنعمات الإسلام، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم. فيا أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nimepewa takribani dakika 20 za kuwasilisha mada ya awali ama mada ya kwanza katika viwanja hivi. Nami ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aniwafikishe kuzitumia dakika hizo nilizopewa kwa ufasaha zaidi, lakini vile vile Allah awafikishe watu wanaosikiliza ili waweze kusikiliza vyema, lakini pili na kuelewa kile kilichowakilishwa kwao. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuingia katika dini ya Uislamu, nitawasilisha mada ambayo ina anwani ama kichwa cha habari kinachosema kwa nini wasiokuwa Waislamu wanamwita Nabii Isa ni Mungu. Kwa nini wasiokuwa Waislamu wanamwita Nabii Isa ni Mungu? Ninaposema Nabii Isa ninamaanisha Yesu. Hili jina Yesu ni jina la kutengenezwa lililotengenezwa East Africa, kwa maana ya Tanzania ndio waloshiriki kutengeneza jina Yesu. Jina hili Yesu, kama itatokea leo Nabii Isa akaja hapa duniani alafu ukamwita Yesu, yawezekana hata asigeuki, maana yake hilo jina yeye hatakuwa alitambui. Jina hili Yesu lilitengenezwa wakati Biblia inafasiriwa. Wakati inafasiriwa Biblia ya kwanza ya mwaka 1934, wakati wanaifasiri kuileta katika lugha ya Kiswahili, walianza kutafakari huyu Nabii Isa ama Jesus kwa Kiingereza, ama Jezi kwa Kifaransa, ama Bebeto kwa Kibrazili, ama Shuanti kwa Kichina, huyu tutamuitaje kwa Kiswahili? Kwa hiyo tukaanza kutafuta jina letu, tutamuitaje. Katika kufanya unyambulisho wa kutengeneza jina lake, wakarudi kuangalia kwamba Wayahudi wanamuitaje Nabii Isa. Wayahudi wanamuita Yehoshua. Kwa hiyo walichokifanya, wakaangalia katika hili jina Yehoshua, wakapunguza baadhi ya herufi, ndio likapatikana neno Yesu. Kwa hiyo neno Yesu ni jina la kutengeneza lililotengenezwa East Africa katika nchi ya Tanzania mwaka 1934. Sasa huyu Nabii Isa ambaye wengi wanamuamini kwa namna mbalimbali na Mada ambayo nitamzungumzia kwa dakika chache ambazo nimepewa, na ninawaomba wale ambao sio Waislamu wasikilize kwa umakini, na ikibidi wawe na hoja za msingi za kutuuliza, na sisi insha Allah kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala tutatoa majibu ya msingi kabisa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu, na ndugu zangu katika Adam, ndugu zangu wa kimwili, wale ambao wasiokuwa Waislamu, katika mada yetu ambayo nataka niizungumze, kuna watu aina tatu, ama kuna dini tatu ambazo zote hizi dini tatu zinatumia vitabu, vikidai ni vitabu vilivyoteremshwa. Dini zote tatu. Naposema dini tatu, nakusudia Wayahudi wanaofahamika kwa dini inayoitwa Judaism. Maana kuna Uyahudi wa kabila na kuna Uyahudi wa dini. Lakini vile vile ninakusudia pia Wakristo ambao wao ni Wakristo wakijiita kwamba ni wafuasi wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, wana dini yao inayoitwa kwa jina la Ukristo. Japokuwa katika maandiko ya Biblia kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kwenye kitabu cha Ufunuo hauwezi kukuta dini inayoitwa Ukristo, hauwezi kukuta. Lakini hawa wenzetu pia na wao wanamwamini Nabii Isa, wanamwamini Yesu, wanamwamini Jesus, lakini wao wanamwamini Yesu katika namna kuu tatu. Wanamwamini Yesu kama Mungu, wanamwamini Yesu kama nabii, wanamwamini Yesu kama mtoto wa Mungu. Yani wanamwamini Yesu katika namna tatu. Yani Yesu huyo huyo ni Mungu, Yesu huyo huyo ni nabii, Yesu huyo huyo ni mtoto wa Mungu. Yani wamemgawa Yesu katika mafungu makubwa matatu. Lakini kwa nini wamemgawa Yesu katika mafungu matatu? Wamemgawa Yesu katika mafungu matatu kwa sababu wanasema kuna Yesu kabla hajaja duniani, kuna Yesu baada ya kuja duniani, na kuna Yesu baada ya kupaa mbinguni. Yani Yesu ana vipindi vikubwa vitatu. Wanakiita kuna kipindi cha uungu, kipindi cha unabii na kipindi cha kuwa mwana. Kwa hiyo Yesu anavyo vipindi vikubwa vitatu. Hii ndio imani ya wenzetu ambao sio Waislamu. Lakini vile vile wako Wayahudi. Wayahudi wao wanasema Yesu sio lolote wala si chochote, ni mtoto wa zinaa aliyezaliwa na Mariamu. Haya ni matusi ya Wayahudi wakimtukana Yesu. Lakini wako Waislamu ambao ndio kina sisi. Sasa Waislamu tunaamini ya kwamba Yesu au Nabii Isa au Jesus au Jezi, kwamba yeye ni mtume wa Mungu mtakatifu aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli. Hivi ndivyo tunavyoamini sisi Waislamu. Sasa kwa kuwa tunaamini hivyo, nataka niangalie hoja za hao watu wanaoamini, ni nani yuko sawasawa katika imani hii. Lakini je, tutamtambuaje aliyekuwa sawasawa? Tutamtambua aliyekuwa sawasawa kwa kutumia maandiko ndani ya vitabu, ndio tunaweza kujua ni nani aliyekuwa sawasawa. Hatutaweza kumjua aliyekuwa sawasawa nje ya maandiko. Tukiangalia maandiko ndio tunaweza kujua nani yuko sawa, Myahudi, Muislamu au Mkristo, nani yuko sawasawa. Ndugu zangu katika imani, ukimuuliza Mkristo, kwa nini wewe unasema Yesu ni Mungu? Kwa nini? Ataanza na andiko hili, Mwanzo 1:1.
Mwanzo,
1:1.
kitabu cha Mwanzo 1:1 kinasema
Aha.
hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Naam. Naam. Achana na hilo, tuanze kwenye Yohana 1:1.
Yohana 1:1.
Naam.
Kwa wale wenye kuandika, Yohana 1:1 inasema hivi: hapo mwanzo.
Aha. Sasa ukimuuliza Mkristo kwa nini Yesu Mungu? Andiko la kwanza atakutolea hili. Andiko linasema hapo mwanzo
Kulikuwako neno,
kulikuwako na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu. Nenda mstari wa 14.
Anasema hivi 14, naye neno alifanyika mwili
Naye neno akakaa kwetu,
akakaa kwetu,
tukauona utukufu wake
nasi tukauona utukufu wake,
kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
amejaa neema na kweli.
Simama. Ukimuuliza Mkristo kwa nini unasema Yesu Mungu, anakutolea ili andiko, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Kama hakuna yeye, hakuna kilichofanyika. Ukimuuliza swali sasa, neno ni nani? Atakwambia neno ni Yesu, naye neno akafanyika mwili. Maana yake ni kwamba Mungu alifanyika mwili. Nataka tusome pamoja sasa katika andiko hili na kulifanyia uchambuzi ili tuweze kuangalia, je, kwa mujibu wa andiko hili linafundishwa kwamba Yesu ni Mungu? Ukisoma katika Biblia inayoitwa Red Bible, Biblia nyekundu, Biblia hii ya Red Bible imeonyesha ndani ya Injili zote nne, 23% tu ya maneno yaliyo katika kitabu cha Injili tunayoisoma leo, 23% ndiyo maneno ya Yesu na 77% ni maneno ya Paulo. Kasome Biblia inaitwa Red Bible. Sasa nataka tuangalie andiko hili, na ukisoma Biblia hiyo ya Red Bible ukianzia juu, haya maneno ya Yohana 1:1 yametambulishwa kama dibaji. Sasa ninayachukua haya maneno ya Yohana 1:1 ili tuweze kusoma pamoja. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Swali la kujiuliza, mwanzo wa nini? Je, mwanzo wa Mungu? Swali linakuja, kama Mungu anaye mwanzo, na maana kabla yake yeye kuna kitu kilikuwepo. Mungu hawezi kuwa na mwanzo. Ukisema Mungu ana mwanzo, maana yake hujamjua Mungu. Sasa hapo mwanzo kulikuwako neno. Je, mwanzo wa nini? Ukisema hapo mwanzo kulikuwako neno, maana yake ni mwanzo wa uumbaji. Je, kwa nini maandiko yamesema hapo mwanzo kulikuwako neno? Kivipi? Na hilo neno lilifanya kazi gani? Kivipi? Naomba usome kitabu cha Mwanzo 1:1.
Kitabu cha Mwanzo 1:1
Unayo kule tuchukue kitabu.
Naam.
inasema hivi, kwa wale wenye kuandika:
Kutoka kwako na kaombe.
Naam.
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Naam. Simama. Kumbe unaposikia hapo mwanzo kulikuwako neno, maana yake ni mwanzo wa uumbaji. Ndio maana ikasema hapo mwanzo, sio mwanzo wa Mungu, ila ni mwanzo wa uumbaji. Je, hapo mwanzo wa uumbaji neno lilikuwepo kivipi? Zaburi ya 33 mstari wa 6.
Zaburi 33:6.
6.
Zaburi, kitabu ni cha Zaburi,
Na unaposikia Zaburi maana yake tenzi au nyimbo. Mfalme Daudi aliteremshiwa katika ujumbe wake katika njia ya tenzi, ndio maana ikaitwa Zaburi. Endelea.
inasema hivi: kwa neno la Bwana,
Sikiliza sasa, ndio maana andiko la Yohana 1:1 likasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Katika andiko la Mwanzo 1:1 likasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Katika andiko la Zaburi 33 mstari wa 6 inasema kwa neno la Bwana.
narudia, kwa neno la Bwana
Naam. Kwa neno la Bwana.
mbingu zilifanyika.
Kumbe hapo mwanzo lilikuwepo neno, maana yake Mungu alikuwa anatamka neno, ndiyo vitu vinafanyika. Ndio maana andiko likasema kwamba mwanzo lilikuwepo neno. Kwa hiyo neno sio kitu, neno ni kauli. Swali sasa linakuja, kama neno ni kauli, andiko linasema hapo mwanzo lilikuwepo neno. Ukienda mstari wa 14 inasema naye neno akafanyika mwili. Swali sasa, kama neno kafanyika mwili, ni vipi huyu Yesu alifanyika mwili? Je, kufanyika mwili maana yake Yesu Mungu, au ili neno limefanyika mwili vipi? Kwa nini Yesu ameitwa neno? Kwa nini Yesu ameonekana amefanyika mwili?
Fanyika mwili vipi? Alikuwa ni Mungu akajibadilisha au maandiko yanasemaje? Luka mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 30, kitabu cha Luka.
Luka 1:30 nasema, malaika akamwambia.
Naam. Aha. Sasa tunataka kuangalia, unaposikia maandiko yanasema naye neno akafanyika mwili, haina maana Mungu kafanyika mwili. Nataka nikuoneshe wewe unayedhani ukiona andiko limesema neno kafanyika mwili unadhani Mungu amefanyika mwili. Nataka ujue ina maana gani katika andiko hili. Sasa soma andiko hilo.
1:30 Luka inasema, malaika akamwambia,
Aha. Malaika akamwambia,
usiogope Mariamu,
usiogope Mariam,
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba
Tazama, utachukua mimba
na kuzaa mtoto mwanamume,
na kuzaa mtoto mwanamume,
na jina lake utamwita Yesu.
na jina la mtoto huyo utamwita Yesu. Endelea.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Huyo. Naam. Simama kidogo. Na unaposikia katika Biblia, katika theolojia, neno mwana halimaanishi mtoto, halimaanishi kwamba Mungu amezaa. Ndio maana ukirudi kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu anasema heri wapatanishi, kwa maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye mioyo safi, kwa maana wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo wana iliyotumika kwenye Biblia ina maana ya ulezi, na ndio maana kwenye Qur'ani ikasema alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe. Kwa hiyo wana iliyotumika kwenye Biblia inamaanisha ulezi, haimaanishi Mungu kazaa. Kwanza ili hapa mlielewe. Endelea sasa.
Naendelea akisema, huyo atakuwa mkuu,
Naam. Naam. Huyo atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake,
Endelea. Endelea.
ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Endelea. Utakuwa. Endelea.
Mariamu akamwambia malaika,
Sasa nataka tusome hapa sasa. Naye neno akafanyika mwili. Neno kafanyika mwili vipi? Na ni neno lipi lililofanyika mwili? Je, ni Mungu ndo kafanyika mwili au andiko hili lina maana gani? Mariamu akamwambia malaika, akamwambiaje?
litakuwaje neno hili?
Kumbe Mariamu anamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Ndo kule kwenye andiko ukakuta inasema naye neno akafanyika mwili. Kwa hiyo kumbe ni lile neno la Mungu kumwambia Mariam zaa, kisha Mariam akazaa. Ndio maana maandiko yanasema naye neno akafanyika mwili. Mariamu anasema litakuwaje neno hili? Taarifa hii pia Qur'ani imeitoa, Qur'ani 3:45.
3:45 Al-Karim nasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litoka kwake.
ya kufanya nini? Litokalo kwake. Simama. Naye neno akafanyika mwili. Kumbe ni lile neno ambalo Mungu amemtuma malaika akalitamke la kumwambia Mariam zaa, kisha Mariam akazaa, naye neno akafanyika mwili. Haina Mungu kafanyika mwili, hakuna hiyo kitu. Lakini je, hivi Mungu huyu anabadilika badilika? Yakobo 1 mstari wa 17.
Yakobo
1:17.
kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake, 1:17 Yakobo
Changamka.
inasema,
Aha.
kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake
Kila naam. Kwa Baba ambaye kwake
hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
wala Mungu habadiliki wala kivuli chake hakibadiliki. Kwa hiyo Mungu anaendelea kuwa vile vile. Sasa ukisema Mungu leo anakuwa mtu, manake na kivuli lazima kiwe cha mtu. Mungu akiwa kuku na kivuli kitakuwa cha kuku. Mungu akiwa mbuzi na kivuli kinakuwa cha mbuzi. Lakini maandiko yanasema kwake Mungu Hakuna kubadilika badilika wala kivuli chake hakigeuki geuki. Mungu yuko vile vile, hajawahi kuwa mtu hata siku moja. Lakini ukimuuliza Mkristo, kwa nini pia unasema Yesu ni Mungu? Atakutolea andiko hili, Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 14:6.
14:6.
Swali ni kuandika.
Naam.
Inasema, Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mimi na kweli mtu ila Endelea.
mimi ndimi njia na kweli na uzima, haji kwa Baba kwa njia ya mimi. Kwa njia ya mimi.
Endelea.
Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba.
Mngelimjua, Simama kidogo hapa. Wakristo wanakwambia, Yesu anasema kama mngelimjua mimi Yesu, mngelimjua na Mungu. Endelea.
Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Tangu sasa tena Wanakuuliza swali Mkristo hapa, tangu sasa umemjua tena umemuona. Swali, aliyeonekana ni nani? Yesu. Kwa hiyo tangu sasa umemjua Mungu na tena umemuona. Kwa hiyo aliyeonekana ni nani? Ni Mungu ambaye ni nani? Ni Yesu. Hapa Mkristo anasema haleluya, lakini tutasoma andiko hili lina maana gani? Endelea kwanza.
Endelea ikisema, Filipo akamwambia, Bwana, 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 utuonyeshe Baba, yatutosha.
Naam. Filipo akamwambia, Bwana, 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 Endelea.
Yesu akamwambia, Mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Akasemaje? Wewe Aliyeniona mimi amemuona Simama kidogo hapa, Mkristo anapiga haleluya.
Aliyeniona mimi Baba.
Wewe wasemaje utuoneshe Baba? Aliyekuwa siku zote umekuwa pamoja na mimi, aliyeniona mimi amemwona Mungu. Kristo anakuambia ukimwona Yesu umemwona nani? Mungu. Kwa hiyo Yesu ni nani? Mungu. Hebu tuliangalie sasa ili andiko linamaanisha nini? Nini maana yake ili andiko? Sasa tunaanza kuangalia Yesu mwenyewe ndiye atakayefasiri ili andiko. Andiko inasema aliyeniona mimi amemwona nani? Mungu. Tunaanza kusoma hapa. Je, ni kweli ukimwona Yesu umemwona Mungu? Ndiyo maana yake Yesu alikusudia yeye ni Mungu. Yesu alikuwa na maana gani? Yesu atatuambia. Tunaanza na Yohana 5 mstari wa 37.
Yohana
5:37.
5:37.
Naam.
Inasema, naye Baba aliyenipeleka
Naye Baba aliyenipeleka Amenishuhudia.
amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake Hamkuiona.
Sauti yake wala hamjafanya nini? Simama sasa. Yesu anasema sura ya Mungu haijaonekana. Kwa nini kule amesema aliyeniona mimi amemwona Mungu? Ina maana gani? Maneno kama haya hata kwenye Qur'ani yalitumika. Qur'ani sura ya 3 aya ya 31.
3.
Naam.
3:31.
Naam.
Al-Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni.
Sema, Simama kidogo. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, ikiwa mnampenda Mungu nifuateni. Swali linajiuliza, huyu anayefuata ndo atakuwa Mungu? Yuhibbukumullah wa yaghfiru dhunubakum, naye Mungu atakupendeni na madhambi yenu mtafutiwa. Haya maneno ya kusema aliyeniona mimi amemwona Mungu yanamaanisha nini? Yesu mwenyewe alitoa tafsiri, Mathayo 45 mstari wa 10.
Mathayo
45:10 au 10:45.
10:45.
Naam.
10:45 Mathayo. Nimegonga ukuta.
10:45. Anzia 40, 10:40 Mathayo Naam.
40. Inasema, awapokeaye nyinyi
Hapa Yesu anatoa maneno kama yale yale, aliyeniona mimi amemwona Mungu, hawapokeaye nyinyi.
anipokea mimi.
Unaona sasa, awapokeaye nyinyi wanafunzi wangu amenipokea mimi. Je, swali la kujiuliza, wanafunzi wa Yesu ndo watakuwa Yesu? Awapokeaye nyinyi wanafunzi wangu amenipokea mimi, aliyeniona mimi amemwona Mungu. Maana yake ni hii kwamba Yesu ametumwa na Mungu na wanafunzi wa Yesu wametumwa na Yesu. Kwa hiyo ukipokea ya wanafunzi wa Yesu, maana yake umepokea ya Mungu. Ndio maana Yesu akasema anayewapokea nyinyi wanafunzi wenu, wanafunzi wangu, amenipokea mimi. Endelea.
Naye anipokeaye mimi
Naye anayenipokea mimi Yesu.
ampokea yeye aliyenituma.
Unaona sasa, anayenipokea mimi Yesu anampokea Mungu. Ndio pale Yesu aliposema aliyeniona mimi amemwona Mungu. Maana yake ni kwamba kama wewe una shida ya Mungu, nifuate mimi utampata Mungu. Ndiyo maana yake. Je, Yesu alifasiri fumbo hili au aliliacha fumbo hili? Yohana 16 mstari wa 25.
Yohana 16:25.
Naam.
16:25 nimeiona inasema hivi. 16:25 Yohana, hayo nimesema nanyi kwa mithali,
Ayo. Kumbe yale maneno Yesu alikuwa anawaambia, aliona na mimi amemwona Mungu, ilikuwa ni methali. Yesu anasema hayo nimesema nanyi kwa methali. Endelea.
saa yaja
Lakini muda unakuja,
ambapo sitasema nanyi tena
sintaongea tani nenya kwa methali, bali
kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
kumbe yale maneno yalikuwa ni methali. Kasome itifaki ya Biblia. Ukisoma kitabu cha itifaki ya Biblia, maneno haya ambayo tunayosoma leo Yesu aliyazungumza mwaka wa 33, na ilikuwa imebaki siku tatu apae kwenda mbinguni. Anaongea maneno haya ya mwisho mwisho ya Bwana Yesu. Endelea.
Naendelea ikisema, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba,
Na siku ile wala siwaambii kwa maana Baba mwenyewe awapenda,
kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa nyinyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi kwa Baba nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni.
mmenipenda. Endelea. Nalitoka. Endelea. Tena.
Tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Na uacha na kwenda. Endelea.
Endelee kusema, basi wanafunzi wake wakasema,
Sasa wanafunzi wanasema, wanamwambiaje Bwana Yesu? Wanamwambia nini?
tazama, sasa wasema waziwazi,
Sasa tazama wewe Yesu. Sasa ndio unatuambia waziwazi. Pale ulikuwa unatuambia methali, na mimi amemwona Baba, ilikuwa methali. Sasa unasema waziwazi. Endelea.
wala huneni mithali yoyote.
Hauzungumzi tena methali yoyote.
Sasa tumejua ya kuwa wewe
Sasa twajua ya kuwa wewe Yesu.
wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize.
Endelea. Endelea.
Kwa hiyo twasadiki ya kwamba
Kwa hiyo sasa wanafunzi wa Yesu bado siku tatu apae mbinguni, wanamwambia Bwana Yesu, kwa hiyo twasadiki ya kwamba
ulitoka kwa Mungu.
ulitoka kwa Mungu.
Yesu akawajibu,
Yesu anawajibu sasa, anawaambia, je, yani leo ndo mnajua kama mimi nimetoka kwa Mungu sio Mungu?
je, mnasadiki sasa?
Leo ndo mnajua? Leo Yesu anajibu. Yesu anafumbua fumbo la Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Lakini kwa sababu ya muda, na ninaona pale mezani kumenona, na sisi tunapenda meza ikipendeza mambo yanakwenda vizuri, hatua kwa hatua, step kwa step, mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Meza inapendeza.
Hoja zingine za Wakristo, kwa nini wanamwita Yesu Mungu, tutafafanua kesho. Kuna hoja ambayo Wakristo wanatumia Yohana 10:30, Wakristo wanatumia Wafilipi 2:5, Wakristo wanatumia hoja kadha kadha, Tito 2:13, Wakristo wanatumia zote hizo. Mungu akipenda inshallah tutaifundisha hoja moja mpaka nyingine, kumaliza hoja zote za Wakristo kwamba Yesu ni nani? Ni Mungu. Tunafuta na tunafanya hivi kwa sababu Ukristo kwenye hoja umekwisha, ulibakia kwenye miujiza, watu wanadodoka. Sasa na kwenye miujiza ndo tunamaliza hivyo. Kina Tito wamesilimu, wanakuona wanamwaga siri, wanaweka hadharani. Kwa hiyo kwenye miujiza tena tunamaliza. Sasa sijui Ukristo utabaki kwenye nini? Maana kwenye hoja umekwisha, kwenye miujiza unakwisha. Sasa Ukristo sitabidi mtuuzie makanisa, tufungue misikiti, kwa sababu meza imenona. Naomba nikabidhi maiki kwa mwenyekiti ili maswali yakaribishwe. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ni katika matunda ya Ustadhi Mazinge, ustadhi na wanafunzi Afrika 540. Kwa hiyo leo hata nikifa, mashaallah, kazi ikiwa inaendelea na mimi naletewa. Kwa hiyo huyo ni miongoni mwa wanafunzi inshallah niliwafundisha, ni mkali naye wallahi. Tena wakati huyu kijana anasoma, mimi nilikuwa nimeenda Goma kufanya kazi, Nikapiga wiki wakasilimu watu 60, akatokea captain wa jeshi akanipa milioni 57 hela ya Kongo. Nikaenda kuchenji nikapata 7,000 ya Tanzania, 400 ya Kenya. Mpe maiki huyo, mpe maiki huyo.
Niko nayo.
Uko nayo? Jina lako
Jina langu ni Davis Mwangome.
nani? Unaitwa
Davis Mwangome,
Mangonya. Dini yako?
Mkristo.
Mkristo. Una swali?
Nimefika hapa nikakuta umesimamisha mwalimu akiongea hoja ya uungu wa Kristo. Sasa sijui kama ungeweza kuniruhusu kidogo, yani kama dakika 10 nami jaribu kuiongea ndio tuingie kwa maswali ili hata walio nje wajue kitu gani kinaendelea.
Tatizo inakuwa hivi, mimi nimekuja nimemsikia bwana anasema hivi.
Na
Sasa swali langu ni hivi, tukikupa ile dakika 10 itakuwa wewe kama una swali wewe uliza upate majibu.
yeye kulingana nilikuwa anaongea, anasema kwamba Wakristo wanakosea wanapomuita Yesu ni Mungu. Sasa sijui kama aweza akanisaidia mimi kutoka kitabu cha Mwanzo 1 mpaka Ufunuo, ama ndani ya Korani tangu Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, wapi andiko linadai kwamba Yesu siyo Mungu?
Tunaona sasa, si umeona sasa vizuri wapi andiko linadai Yesu sio Mungu?
Waislamu takbir.
Allah.
Swali zuri la ndugu yetu, na mimi natumia fursa kumjibu. Hebu nisomee kwanza kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5. Naam.
2:5. Kwa sababu Mungu ni mmoja
Andiko linasema kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Simama. Andiko hilo hapo linatuambia Mungu ni mmoja. Hakuna Mungu 10. Mungu ni mmoja. Sasa kama Mungu ni mmoja, swali lake akataka kujua andiko gani sasa linasema Yesu sio Mungu? Andiko nililoliona mimi ni hili hapa, mpe maiki sasa. Shika mwenyewe. Chukua Biblia ya Mpilimato. Naomba unifungulie kitabu cha Timotheo hicho hicho 4:1 ufafanuzi wake.
Mprimato. Timotheo
Wa kwanza 4:1 na ufafanuzi wake hapo chini.
wa kwanza 4:1.
Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu mmoja, Yesu. Sasa soma na hiyo hapo.
Haya, 4:1, nende kwa ufafanuzi hapa chini.
Nasemaje?
Inasema hivi mwalimu, katika siku za mwisho.
Kati ya achana nayo hiyo Waibrania ndio nzuri.
Waebrania, Waebrania ndio mzuri.
Naam. 3:1 nenda ufafanuzi wake tamu hapo.
Hapo ndio patamu za
Hiyo achana nayo, nyepesi sana hiyo.
hii, nyepesi sana hii.
Anaweza akajaribu kuinua mabawa.
Haya, Waebrania. Ibrania.
3:1 ufafanuzi wake hapo. Kitabu cha Waibrania, barua kwa Waibrania. Haya.
Karatasi nazo hizi zinashikana shikana kweli,
Zinashikana shikana wapi na iko moja moja Mohamed?
ndio maana yake zinashikana shikana. 3:1
Naam.
3:1 Waebrania.
Soma na ufafanuzi wake.
Babu wewe, inasema hivi, Kristo
Kristo ni mtume.
ni mtume kwa sababu alitumwa na Mungu kuwakomboa watu.
Simama. Andiko mimi nikaona hilo kwamba Kristo ni mtume, alitumwa na Mungu kuwakomboa watu. Hiyo Biblia. Na andiko la kule tumeambiwa Mungu ni mmoja. Kwa kuwa Mungu ni mmoja na Kristo katumwa na Mungu, yeye anakuwa moja kwa moja sio Mungu. Sasa wewe toa andiko, Yesu anasema mimi ni Mungu, sema hiki.
Asante sana, kwa sababu unafikiri unaposema kwamba Kristo ametumwa na Mungu unakosa kufahamu andiko hili. Nitakupa, lakini nataka kukosa fahamu hili ya kwamba unapoenda katika kitabu cha Wakolosai 3:11, kwa sababu Yesu ni yote katika Yesu, kwa sababu unajua Yesu ni nabii, Yesu ni mtume, hayo yote ni majina ya Yesu. Hebu tusome hiyo Wakolosai 3:11, 12, ndio nikuelewa.
Subiri kidogo.
Nimekuelewa ya kwamba naam, ndiyo
Subiri kidogo. Mimi sishakuelewa. Hiyo Kolosai itatupotezea muda, mimi nishaielewa. Inasema hivyo hivyo, Yesu ni yote katika yote na ndani ya yote.
katika yote kabisa.
Sasa tatizo lako nini? Sasa tunataka tuangalie hapo, unisaidie wewe sasa.
Naam,
Umetuambia Yesu mtume, Yesu ni Mungu, Yesu ni nabii, Yesu ni mtu, Yesu ni mwalimu, Yesu ni yote katika yote na ndani ya yote.
ni Mungu Ni nabii yote kabisa, ndiyo.
Ni sawa sawa bwana? Sasa nataka wewe unisaidie kitu kidogo sana.
Na
Yesu ni mtume, ametumwa na nani?
ametumwa na Mungu.
Huyo Mungu na huyo Yesu alitumwa na Mungu. Kati ya huyo Yesu alitumwa na Mungu na huyo Mungu aliyemtuma Yesu, nani mkubwa?
14:7.
Jibu swali kwanza.
Angalia, tunatumia vitabu mbele ya meza.
Tumia, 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 soma.
Kwa nini? Very good. Kwa sababu unaposoma 3:5 kitabu cha Mithali nakwambia mtumainie Bwana kwa akili zako, mtumainie Bwana kwa mambo yako yote, usitumie akili zako. So ukaniuliza kati ya Yesu nani? Basi ndio umemuuliza wewe. Very good. 14:7 Yohana soma.
Basi patamu hapo babu.
Inasema kama mngalinijua mimi, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mwamuona.
Tena.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba.
Naam.
Samahani, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Yatutosha.
Na Yesu
Naam.
akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote,
Naam. Wewe usinijue Filipo.
wewe usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyeniona mimi, aliyeniona mimi amemuona Baba.
Mpe sasa.
Anasema tosha.
Haya.
Sasa hapo ukaniuliza vizuri ya kwamba huyu Yesu na Mungu, kwa sababu nilikuwa nataka kutenganisha wewe.
Naam. Nani mkuu?
Sasa ukawa unasema kati ya Yesu na Mungu nani? Kwa sababu nimeuliza.
Nani mkuu?
Na ndio swali hilo lilikuwa na shida katika wanafunzi wa Yesu, kwa sababu Yesu aliweza kutembea na wanafunzi wake. Ndipo siku moja Filipo akataka kumwambia Yesu, utuonyeshe babako ya kutosha. Je, alipata jibu? Kwa sababu naam.
Hujajibu. Subiri, hebu nisikize nilichokuuliza.
Naam.
Toa maelezo yako, kanga, pete, kitumbua, mandazi. Swali liko hapa.
Naam.
Nani mkuu? Wewe niambie wanalingana, niambie nani mkuu, niambie hakuna mkuu. Yaani usilete kuzunguka zunguka, mimi sijakupinga. Hiyo sijui Filipo alimuuliza, alicheza ngoma, aliimba kaswida, mimi huko siko. Nataka nijue nani mkuu.
Unasema nani katika hali hiyo?
Huyu mtume, huyu Yesu aliyetumwa na Mungu. Kati ya huyu Mungu aliyemtuma huyu Yesu, nani mkuu?
Ndio nikakuuliza hivi, ndio nikasema hapa, nikatangulia kusema kwanza, ingekuwa mzuri ili kwamba watu wa nje wajue kuna kitu gani kinaendelea, ili kwamba wapate kumuelewa huyu Yesu ni nani, ungenipa dakika 10 peke yake.
Watamuelewa utakapojibu nani mkuu. Yaani wewe ukijibu tayari watakuwa wamemuelewa nani mkuu.
Soma hii 2:5 ambayo umetangulia kuisema wa Filipi 2:5, halafu hapo nitakupatia shahidi mbili ndani ya kitabu chako.
Mpe. Yaani wewe lazima ujibu nani mkuu. Utasoma nani mkuu. Ukijibu tu nani mkuu na maiki inamaliza kazi.
Wafilipi 2:5.
Najua mkuu ni Mungu. Sawa sawa.
Takbir!
Sasa nikupe
Takbir! Mpe maiki sasa kwanza.
sasa huyu Mungu hujamtaja jina lake na likaka. Sasa kuja hapa sasa ndio na
Sasa subiri kidogo, mpe maiki. Mimi Mungu sina haja ya kumtaja jina lake nani kwa kuwa ninamjua na ana majina mengi, nakupa majina mawili. Kwa hiyo sina haja ya kukuuliza jina lake nani kwa kuwa ninayajua. Yasikilize majina yake. Naanza kukupa majina yake. Naomba baba, Kutoka 2:6 jina lake la kwanza hilo, afu nitakupa la pili jina lake. Nikuulize wewe kazi, mimi namjua jina lake.
Kutoka 2:6 inasema hivi baba.
Inasemaje?
Inasema akakifungua akamuona mtoto.
Kutoka hiyo.
2:6.
Angalia 6:2 Kutoka.
Aha, 6:2 inasema hivi.
Na.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Jina lake la kwanza Yehova, la pili hapa Qur'ani 17 100 na 110 17 110 Qur'ani.
17:110 Al-Qur'an Al-Karim.
Sasa mimi nikuulize wewe, wakati nishajua na umeshasema Yesu ni mdogo, Mungu ni mkuu. Sasa mimi nikuulize nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman.
Au tosha. Kwa hiyo jina lake mengine. Sasa mimi nikuulize wewe, eti Mungu anaitwa nani? Aliyakuwa tayari ninajua. Ila wewe nakushukuru, katika walimu wa Mombasa wewe ni wa kwanza, unatakiwa upewe cheti kwa sababu umefaulu kujibu swali zuri. Umeulizwa kati ya Yesu na Mungu nani mkuu, ukasema Mungu ni mkuu. Na hayo maneno sio maneno yako, ni maneno ya maandiko haya.
Yohana 28:14
Yohana 28:14 inasema,
au 14:28.
Badilisha 14:28.
14:28
14:28.
Inasema,
Wewe unafikiri maneno yako hayo sio yako? Soma hiyo.
sio ya kwake. Haya hapa inasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia,
Yesu anasema mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia
naenda zangu tena naja kwenu.
tena.
Kama mngalipenda, kama mngalinipenda, mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Mngefanya nini? Mngefanya nini? Yesu anasema naenda kwa Mungu, kwa maana
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Yesu mwenyewe kamaliza, Mungu ni mkuu kuliko mimi.
Takbir!
Kunja ngumi, tikisa kidogo, kohoa kidogo, takbir! Raha sio raha. Bwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya hizi ni fadhila za mwezi mtukufu wa Shaaban. Ukikosa hizi ukienda kwenye mpira, kwenye drafti, unapoteza muda. Gari inaondoka ya kuelekea kiyama. Ukipoteza muda, shauri yako. Kakae kwenye mpira dakika 90, ukae hapa saa 1. Alafu siku ya kiyama Allah atakuuliza. Nikuulize ndugu yangu kidogo, ulete swali la pili. Wewe ni binadamu?
Kidogo nataka
Subiri kidogo. Wewe ni binadamu?
ndio ni binadamu,
Mimi hapa sasa jibu maswali, mimi sitaki uzunguke. Mungu na binadamu, anayekufa nani?
mwanadamu.
Kwa kuwa Yesu alikufa, anakuwa sio nani?
Sasa sikiza hapa sasa.
Haya, tumemaliza. Lete swali la pili. Lete swali la pili. Lete swali la pili.
Nisomee 39.
Lete swali la hilo ni swali unauliza.
Ndio hiyo nakuuliza.
Nataka mimi swali la kwanza tumemaliza. Subiri, sitaki kupoteza muda. Lile la kwanza tumemaliza. Tumesha conclude, watu wote wameelewa, wote tumeelewana kabisa kwamba binadamu anakufa, na kwa imani yako Yesu alikufa, hawezi kuwa Mungu. Haiwezekani watu wa Mombasa, nyie kina baba na kina mama, Mungu anatangulia kufa anaacha viumbe. Inawezekana? Impossible. Swali la pili.
Soma 39:21 alafu nisome Yohana 13:13.
Aya, soma sasa.
Inasema 39:21 Al-Qur'ani. Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mawinguni kisha akayapitisha chini kwa chini yakawa chemchemi katika ardhi, tena akaotesha kwayo mimea ya rangi mbalimbali na sura mbalimbali, kisha hunyauka ukaiona imekuwa kimanjano, kisha huifanya kukatika katika ikapotelea mbali. Basi ndivyo ulimwengu unavyomwondokea mwenye nao. Bila shaka katika hayo muna ukumbusho kwa wenye akili. Endelee.
Kidogo najua sasa kuchanganya swali, nataka nikubadilishie ubao mwanzo kwa sababu sitaki niingie katika
Sio nibadilishie kibao. Ile aya uliyokuwa unaitaka sio hiyo. Wewe ungesema nilikuwa nahitaji aya fulani. Sasa unibadilishie wapi na wewe aya umekosea?
kwani
Aya, subiri nakupa tena muda. Aya, uliza tena.
nenda katika 6:41 ndio ilikuwa
Sasa si ndio uliokuwa unaitaka?
sawa sawa.
Wewe usemi umekosea. Kwani ukisema umekosea ndio binadamu. Wewe ungesema ustazi, hapo nilikosea, sio hii. Hata Yesu mwenyewe ni Mungu lakini alikosea, kaanza kufa kaacha binadamu. Haya, soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema bali yeye ndiye mtakayemuomba, naye atakuondoleeni mnayomuomba, kukuondesheeni akipenda, nayo ni yale ya kiduniani, si ya kiakhira, na mtasahau mnaowashirikisha na Mwenyezi Mungu. Anasema niende ufafanuzi.
Haya, nena ufafanuzi.
Ufafanuzi hiyo ni 40. Sawa. Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini. Huwa kila ikishtadi balaa Ndipo wanapostadi kuwaomba hao, wakamwacha Mwenyezi Mungu. Kupotea kukubwa kabisa huku.
Ninaamini Waislamu wote wanakiamini kitabu hiki, na katika sura ya pili aya ya pili inasema hiki ni kitabu chokuwa shaka na ndani yake ni mwongozo kwa wanamcha. Sasa katika sura hii ya 6 aya ya 41 jinsi ilivyosomwa, nauliza hivi, je, aya hii ni ya kweli? Na kama ni ya kweli, inasema ya kwamba jinsi makafiri walivyokuwa na uweza juu ya Mwenyezi Mungu imepita Waislamu wa sasa. Je, ni kweli? Mwenyekiti,
Haya, unajua katika swali jepesi, yaani wewe mtoto hata akizaliwa wa Kiislamu anajibu ni hilo. Haya, wewe sikiliza, wewe hata ukitaka debate subiri kwanza, subiri kwanza.
uko tayari?
Wewe debate huwezi subiri, kwa sababu wewe kwanza ulipo hapo hujasoma, alafu pili tutakuonyesha mambo wewe hujawahi kuyaona toka jua limetoka. Na kama unabisha leo yale mnayofanyaga mapepo mnatoa watu, leo ndio tunakuanzia, wanaangushwa watu 100 hapa mbele yako, na wewe ukizubaa tunakukumba nalo.
Na Yesu Bwana, hiyo maneno wewe na kama unamaanisha unavyoongea kwamba unataka ujue kwamba Yesu.
Haya, Bakozi, msikilize Bakozi huyu hapo swali lako.
Naam, ninakusikiliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, unajua kwenye kusoma hakuna andiko lolote ndani ya Qur'ani wala ufafanuzi wowote umesema Waislamu wanaomba mizimu, hakuna.
Naam, umenipata mzuri, kwa sababu najua hata mimi andiko nimelitoa ndani ya Qur'an.
Nisikilize, nisikilize, sina na kujibu.
41.
Hakuna. Nilichogundua mimi hiyo 641 hujaielewa. Hujaielewa kivipi? Mpe maiki. Rudia tena 641.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Sema
Naam.
aya sheitani, bali yeye ndiye mtakayemuomba,
Simama. Kwanza hii Qur'ani hapa inafundisha tauhidi, kwamba hatakiwi kuabudiwa yoyote yule akaachwa Mungu, kwamba usije ukamwabudu Yesu wala usije ukamwabudu mama yake Yesu, Sara Bikira Maria. Aabudiwe Mungu tu peke yake. Ndio hapo Qur'ani inafundisha tauhidi, bali yeye Mungu peke yake ndiye mtakaye muomba. Endelea.
naye atakuondoleeni mnayomuomba,
Naye akifanya nini? Aha.
kukuondosheeni akipenda.
Simama. Swali lake hakujenga kwenye aya, swali lake akajenga kwenye ufafanuzi, namna shekhe anavyofafanua hiyo aya. Ndo akauliza sasa, ni ya kweli au ni ya uongo? Kwanza naanza kujibu kabla sijaenda kwenye ufafanuzi kufafanua. Shekhe kasema kweli, najibu shekhe kasema kweli. Nenda sasa kwenye ufafanuzi sasa. Haya,
Haya yanayoonyeshwa kuwa yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mungu
endelea.
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba.
Subiri kidogo sasa. Hapo ndo nilikuwa nataka nimsaidie ndugu. Sio wanaomba, wanaoomba. Pale kuna double O. Double O inakuonesha kwamba kuna watu maalumu wanaozungumzwa kuliko hao Waislamu wa zama hizi wanaoomba, sio wanaomba. Ingekuwa wanaomba maana yake Waislamu wote wanaomba mizimu, lakini imesema kuliko hao Waislamu wa zama hizi wanaoomba. Kwa hiyo wewe ukijiona ni Muislamu wa zama hizi unaomba mzimu, wewe ni bora ya yule kafiri wa kipindi kile kuliko wewe. Ndio Sheikh anafafanua, anasema wanaoomba. Mfano nikisema hivi, ni bora ya Wakristo hao wa Sabato kuliko wale wanaokula nguruwe. Haina maana ni wote mnakula nguruwe. Maana yake nimezungumzia kundi la watu maalumu wanaoenda kinyume. Kwa hiyo hawa wanaoenda kinyume ni bora ya wale makafiri kuliko hawa Waislamu wanaoenda kinyume na utaratibu wa Uislamu. Ndio Mungu anawakosoa hao. Je, Waislamu wa kweli sasa wana sifa zipi? Qur'ani 8 mstari wa 2.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
8:2 Qur'ani inasema
Aha.
hakika wanaoamini kweli,
Sasa sikiliza hapo sasa. Kumbe kweli wapo watu ambao hawaamini kweli. Ndio Mungu anasema sasa, hakika wanaoamini kweli.
hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu
Naam. Kwanza Mungu akitajwa tu,
nyoyo zao hujaa hofu,
wanaingia hofu kwa sababu wana wasiwasi pengine hawajampendeza zaidi Mungu, wanaingia hofu katika nyoyo zao. Endelea.
na wanaposomewa aya zake Mungu
Wakisikia maneno ya Qur'ani yanasomwa,
huwazidishia imani,
yani imani yao inaongezeka. Na ndio maana unavyoona hapa akisimama mtu akihubiri, akitoa aya, Waislamu wote wanatulia, imani zao zinaongezeka kwa kuwa wamesikia maneno ya Mungu. Endelea.
na wakamtegemea Mola wao tu,
Na sasa hao wanamtegemea Mungu tu. Endelea.
hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani
Hawaamini mizimu hao, hawaabudu mapango hao, wala hawaabudu mashetani hao, wala hawaabudu makaburi hao, wala
wala makaburi wala mengineyo.
vitu vingine vingine vyote. Bado rudisha maiki. Yes, alisoma ufafanuzi na mimi namaliza na ufafanuzi. Malizia.
Ufafanuzi eh? Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Unaona sasa hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Asiyekuwa nazo basi anajigamba tu,
Yaani kama una sifa hizo, wewe hata ukisema mimi ni Muislamu ni kazi bure, unaenda motoni kwa sababu hauna sifa za Uislamu. Ndio shekhe anasema hawa Waislamu wasiokuwa na sifa za Uislamu hawa ni afadhali ya wale makafiri kuliko wao, kwa kuwa hawa watakuwa ni wanafiki. Umenielewa?
na kujigamba hakuna maana yoyote.
Hakufai. Yaani mtu akijisifu tu mimi ni Muislamu aliyekuwa hana sifa haina maana yoyote. Umenielewa?
Ningependa kukuuliza hivi, unaposoma katika sura ya nimekuelewa na ninashangaa Qur'ani kwa nini katika sura ya 10:64 inasema maneno ya Mungu hayabadiliki, na unakwenda katika
Kabla hujaniuliza
We subiri kwanza, kakosea haya. 10:94 haisemi hivyo.
soma
Haisemi 10 maneno Mungu yabadilike, haisemi.
94. Hebu ngoja kwa subiri. Ni 94, subiri kwanza. Mimi najua huyu kijana ni 94 au 64? 64 sio 94.
10:94 sawa.
Haya, soma.
10:94 haisemi hivi, soma.
Bismillahirrahmanirrahim. 10:64 anasema sio 94, si.
Aha, hapo sawa, soma sasa.
Haya, nasema wao wana mema katika maisha duniani na akhera. Hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Huku ndiko kufuzu kukubwa.
Sasa katika hilo unaambiwa hakuna kubadilika katika maneno ya Mwenyezi Mungu, na unaposoma katika 60 kama si mbili ni 10 inasema mambo ni mawili, kuna makafiri na Waislamu. So ikiwa wewe si Muislamu, wewe ni kafiri. Na hapa katika hiyo niliyokutolea 6:41 inasema, ukasema kuna Waislamu ambao wanao, kumaanisha ni baadhi. Je, kuna Waislamu makafiri?
Mpe. Yaani wewe mbona shehe kashaweka wazi kwamba huyu Muislamu anayesema mimi ni Muislamu ameacha taratibu za Uislamu, huyo kafiri tu kama wewe, sikaacha taratibu za Uislamu. Yaani Uislamu maana yake ni kufuata taratibu za Uislamu. Huwezi kusema kwa mfano wewe hapo unaenda kanisani unasema Yesu Mungu, hata ukisema hapa mimi Muislamu ndio unakuwa Muislamu. Unakuwa umesema tu, unajigamba bure. Yaani Uislamu hauna. Kwa Uislamu sio kusema mimi ni Muislamu. Uislamu ni kufuata taratibu za Uislamu. Ukiacha taratibu za Uislamu ukaishi kama kafiri, na wewe ni kafiri kwa kuwa unafanya matendo ya Kafiri. Mtume anasema man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na mtu fulani na yeye ni miongoni mwao. Kwa hiyo ukifanya ibada za kikafiri na wewe ni kafiri, hata kama unasema mimi Muislamu. Mpe, umenielewa?
Asante sana, nimekuelewa.
Haya, mpe basi.
Kidogo sawa, nisikize.
Si ushanielewa? Si ukisha
Mimi umeniuliza umenielewa, nami nikakwambia nimekuelewa, na nikawa nasema hivi kuanzia leo, kumbe nimejua kwamba kuna Waislamu makafiri kulingana na matamshi ambayo uliyosema, ndipo nataka nikupatie hili sasa. Ngoja kidogo mwenyekiti, mbona una mbio wewe? Nisomee 12.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Unajua lazima twende kisomi. Kakutolea maandiko, kakufundisha, umeelewa, nimeelewa. Akusomee nini sasa? Sijakuomba swali mimi. Ningekuomba swali ungesema soma andiko.
Kwa sababu niko hii imesema
Umeelewa? Ngoja nikwambie, wewe ni Mkristo.
kabisa.
Ni Mkristo.
Ndio.
Ushawahi kuzini? Ulishawahi kuzini?
Unajua kama
Si kama mwanadamu ulishawahi kufanyeje? Uliwahi kufanyeje?
mwanadamu sasa nimewahi kuzini, hiyo
Sikiliza navyokuuliza. Sikiliza, wewe ni Mkristo.
mimi ni Mkristo,
Kwenye Ukristo kuzini kunaruhusiwa?
ni dhambi.
Ni dhambi. Wewe ulishawahi kuzini?
Mpe maiki. Babu, kwanza mimi nasema hivi, Mkristo azini, asizini, aibe, asiibe motoni. Yaani hakuna Mkristo mwema. Yaani Wakristo wote motoni. Na ndio maana Biblia hakuna aya hata moja inayosema Mkristo anaenda kwenye uzima wa milele. Aya hiyo unayo? Mpe maiki.
Unajua nanishangaa.
Nimekuuliza swali.
Nasema
Subiri. Nimesema hivi, mimi toka nisome Biblia sijaona aya yoyote inayosema Mkristo anaenda kwenye uzima wa milele. Wewe aya hiyo unayo?
na ukiona utakuwa Mkristo.
Nikiona nabatizwa.
Mimi nachukua na wallahi wabillahi.
Toa.
Wallahi, kabla jua halijatua, hakuna Muislamu yoyote hapa ataondoka ni Muislamu. Wote tunabatizwa na tunamaliza uwanja huu.
Toa.
Hiyo kwa hiyo Wathesalonike wa kwanza 4:16 teremka.
Toa. Toa.
Haya.
Umeumia.
Basi umesema ukipata Mkristo, sasa si umeuliza swali zuri. Ukipata Mkristo kwamba anaenda wapi, wewe ndio utakuwa Mkristo. Sasa soma hii kwa baba Paulo hapa Wathesalonike wa kwanza 4:16 nasema hivi kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo ya Paulo. Sema maneno ya Paulo, hakuna aliko nasema.
Ngoja. Nataka aya. Aya gani inayosema Mkristo ataingia kwenye uzima wa milele? Aya hiyo haijasema Mkristo ataingia katika uzima wa milele. Aya gani inayosema Mkristo ataingia kwenye uzima wa milele?
Fafanua hiyo kwa sababu
Hatutaki, subiri. Sitaki mawazo yako wewe. Mfano, ukiniuliza swali, aya gani Waislamu wataingia peponi? Nakupa kabisa 48 68, 43 68, soma hiyo.
yaani Qur'ani wala ibaitishi.
Yaani hakuna kubatia, toa aya. Ukitoa leo aya Mkristo anaingia kwenye uzima wa milele, leo tunabatizwa.
Mimi ndavaa msalaba wa leli, niko hapa, unaburuza Changamwe. Toa andiko hilo.
Toa aya, soma hiyo
Ngapi mwalimu? 48
43 68 Qur'ani.
43 68 Qur'ani.
Naam.
Waislamu wabatishi hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Naam, sema enyi waja wangu,
Naam. Sikiliza hiyo aya. Mungu anasema enyi watu wangu.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Sasa wanaambiwa waja wazuri, manake wengine wabaya kama nyenyewe wa Kristo hapo hawaambiwi. Wanaambiwa walio wazuri. Endelea.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Mungu anasema kwanza siku ya kiyama watakuwa hawana hofu. Endelea.
wala hamtahuzunika.
Wala hawatahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zangu
Waja wangu kwanza waliamini Qur'ani
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni
Wapi?
Ingieni bustanini peponi, nyinyi
Wapi? Nyinyi na nani? Na nani?
na wake zenu humo mtafurahishwa.
Simama. Aya hiyo haihitaji kuunga unga. Aya hiyo iko wazi. Waislamu na wake zao ingieni peponi mkafurahi. Swali nataka, aya gani inayosema Mkristo ataenda kwenye uzima wa milele?
Haya, hiyo uliyosoma kwangu na mashaka, lakini takupa yangu, lakini nataka unisikilize kidogo.
Mashaka yako utaleta baadaye. Nataka aya kwanza. Subiri, hebu subiri. Hatutaki ujanja wa chura kutroti bila bukta ya kwa mechi hauna. Jibu swali.
Unajua
Swali nakuuliza hapa, sikiliza nachokuuliza. Aya gani ndani ya Biblia inayosema Mkristo ataingia katika uzima wa milele?
hiyo ninakupa, lakini nataka unipate hili. Unaposoma katika 10:102 isome hiyo, kwa sababu tunamtegemea Muhammad.
Rudi. Subiri, subiri, subiri. 10:102 sio swali nililokuuliza. Jibu swali.
Sasa Mathayo
10:102. Aya jibu, soma. Ile nyingi, aya mpe. Ile mwalimu mwenyekiti, mimi namalizia hapa.
Maliza.
Maana ile ya kwanza ameweka X. Haifai. Haijasema Mkristo ataingia wapi? Kwenye uzima wa milele. Sasa ametoa 7:24 Mathayo. Sasa hiyo ndio inakuumiza kabisa. Soma.
asema 21.
Hiyo ndio inamua kabisa mpaka 24, yani huko ndio pazuri, hapo ndio pa Jumatito hapo. Jumatito wanasikia hiyo 7:24 hiyo 21 mpaka 24 Mathayo. Yaani anajinyonga mwenyewe taratibu. Haya.
Inapigwa Wakorintho wa kwanza 9:14. Hiyo.
Sawa, kama kawaida hiyo nayo muhimu.
Yaani mtu mzima akajifika kwenye shamba la
La mikunde, alafu anajificha au amekaa nyuma ya mti alafu amekumbatia ule mti huku mgongo wote unaonekana. Yeye anajua hamuoni. Yaani hapo ulipojificha sio, kandamiza.
Tushakuona.
Kandamiza baba.
Inasema si kila mtu, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi niambia siku ile, Bwana Bwana, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Watafanyaje? Tuli Ndipo
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu, ondokeni kwangu.
atawaambiaje? Nyinyi nyote, nyinyi nyote.
Kwanza mwalimu, ondokeni kwangu
Yaani anawafukuza Yesu hao wanaotoa mapepo kwa jina lake.
ninyi nyote, ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Mlio Yaani Yesu anawafukuza.
Ndio huyu mmoja.
Swali, aya gani wa Kristo wataingia kwenye uzima wa milele?
Hapo nafikiri mwalimu umejibika mzuri, japo naenda kwa sababu gani? Andiko limesema wale wanaotenda yaliyo mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni ndio wanaingia katika ufalme wa mbinguni ambao ni huko peponi.
Sio nani? Sio Mkristo, sawa?
Wale
Sawa, ndio. Ngoja, mimi nakubaliana na wewe. Wale wanaotenda mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo sio Mkristo, sawa?
Sasa hiyo ni yako.
Sio yangu, ni andiko. Subiri, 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 subiri.
Huwezi kupata.
Sitaki mimi na wewe tuongeze, kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo inasema mkiongeza mtaongezewa mapigo na mkipunguza mtapunguziwa katika ufalme wa mbinguni. Mimi na wewe nataka tusiongeze. Andiko limesema wale watendao mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, hao ndio wataingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sio Mkristo, andiko halijasema Mkristo, sawa?
Sasa hilo ngoja niseme hivi, hilo ungeuliza ni akina nani waliotajwa.
Nimekuuliza swali, andiko limesema Mkristo, halijasema Mkristo.
Andiko halikusema Mkristo pale, lakini limesema wale.
Haya, mpe maiki. Mpe maiki. Sasa mimi nimekuuliza wale. Mimi nimekuuliza aya gani Mkristo anaingia kwenye ufalme wa Mungu? Wewe unatoa andiko unasema wale. Mimi nimeuliza wale. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unajua wewe, mimi unajua wewe ulivyokuja, nataka debate. Elelele, mimi nakuangalia tu. Wewe unaweza kwenda debate na nani? Wenzio hapo wanasimama wanaweza kupiga hiyo Biblia yote kwa kichwa la Qur'ani. Wewe unataka debate na sisi? Hebu mpe maiki kwanza. Wewe ni Mkristo?
Niko nayo, mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo eh?
Ndio.
Ah. Sawa bwana, wewe ni Mkristo. Sasa sikilizeni swali namuuliza dogo, hajibu huyu. Yesu alikuwa ni mwanaume ni mwanamke?
Kulingana na ndio hivi kuangalia ni mwanaume.
Ni mwanaume. Mwanaume anaweza kuwa Mungu?
Ni kujibu kulingana na maandiko
Ah, nakuuliza wewe, kwani mimi kujibu kwa maandiko? Nakuuliza wewe, umejibu Yesu ni mwanaume. Sasa nakuuliza wewe, mwanaume anaweza kuwa Mungu?
kwamba mwanaume anaweza kuwa Mungu.
Anaweza?
Kwanza lazima umuelewe, nitakujibu
Kwanza jibu wewe swali la anaweza hawezi?
1:37 Luka.
Nasema hivi, sikilize. Andiko hili nasema hakuna jambo lolote lisoweza kuwezekana, yani mambo yote yanawezekana. Mimi huko si nasema hivi, mwanaume anaweza kuwa Mungu?
Ndio, kwa sababu mmeambiwa kwa Mungu aliko hakuna lisilowezekana, anaweza.
Anaweza eh? Sawa kabisa, mwanaume anaweza kuwa Mungu eh? Kwa hiyo anaweza eh?
Hakuna lisilowezekana kwake, anaweza.
Hakuna isiwezekana. Haya haya bwana, sasa nataka nikuulize, Yesu alitahiriwa?
Alitahiriwa, ndio.
Alitahiriwa. Haya, kabla hajatahiriwa alikuwa na nini Mungu wako?
Wewe unauliza mambo ambayo yako ndani ya vitabu.
Alipo mpe huyo, mpe huyo. 2:21 Luka, alipo wapi? Unataka kuchomoka hapa, uchomoki hapa, utoki we. Soma hiyo 2:21.
Inasema na kuchomoka haidi kokote hapo.
Anataka kuchomoka wapi? Na itafuta foki achomoki hapo. 2:21 inasemaje?
Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Safi. Haya, mpe sasa. Kwa hiyo andiko linasema alitahiriwa, alitahiriwa.
Alitahiriwa, ndio,
Alitahiriwa na nani?
na mwanadamu, ndio.
Na mwanadamu. Kwa maana hiyo binadamu amemtahiri nani? Umeumia hapo, jibu sasa. Huyo kafa huyo. Takbir! Pamoja na sisi ili tuweze kuipigania dini yetu fi dunia wal akhirah, tuseme amin. Na nataka nikupeni kwa taarifa yenu, for your information, kama unaweza ukauangalia mpira unachezwa Spain huko Mombasa, na ukaisikia filimbi inapigwa Spain Mombasa, ukaisikia, basi jua siku ya Kiyama umma huu utaonyeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ulihudhuria katika kufanya kazi hii. Sio kitu cha mchezo. Kama unaweza kusikia filimbi inapigwa Spain na nyinyi huku unasema penalty hiyo, basi na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu mkutano huu atawahudhurisha wale waliosimama kuipigia jihadi katika mji wa Mombasa. Tuseme inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah dua tutaomba mwisho, na kuombeni ndugu zanguni wakazi wa Mombasa, sasa hivi tutulie, tusichukuliane dhana mbaya kwamba sisi tunafanya miujiza. Sisi hatuna muujiza, kwa sababu muujiza wa mwisho ni Qur'ani. Hapa tunatoa uongo wa watu wanaowadanganya watu wa dini zao kwamba mapepo yanatolewa kwa jina la Yesu. Sisi tumegundua, tunasema hapana, mapepo hayatoki kwa jina la Yesu. Ili mkiona ile Jumapili mnajua mtu akianguka tu unasema mafuta Tito. Haya, inshallah naomba tutulie. Mtamsamehe huyu kidogo Kiswahili chake kama mtaona atatereza, kwa sababu Kiswahili chake mnajua ametoka kanisani. Sasa ukiona mhurumie, lakini ni Muislamu, hana matatizo. Kwa hiyo mkiona ameteleza tu mnajua inshallah. Karibu sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, mwenye uwezo usiowezwa na kila alichokiwezesha, ambaye ametujalia pumzi kwa siku ya leo. Kuna wenzetu wengi ambao walipenda waifikie siku ya leo, lakini wamekuwa si wenye kuifikia. Mimi na wewe hatuna ujanja wowote isipokuwa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa jina langu naitwa Ustazi Dr. Juma Tito, ni mzaliwa wa Tanzania.
Na hapo awali kabla sijaingia katika Uislamu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, nilikuwa nikijulikana kama mchungaji, mwalimu na mwinjilisti Michael Tito, ambaye nilikuwa nikiwaongoza watu. Nilikuwa na kanisa langu likijulikana kwa jina la ATC, African Tanzania Church, ambayo ilikuwa la kwangu mimi ministry kama huduma, nikiwahudumia watu. Nilikuwa nikiwaombea watu, nikiweza kupata mambo mengi ambayo nitayafikisha siku ya leo. Semeni inshallah. Kwa wale ambao jana walikuwepo, nilitoa historia kwa kifupi, lakini kutokana na muda nahitaji kwenda kwenye matukio. Nilikuwa ni mtu ambaye ninaheshimika kabla sijapata kufanya miujiza kipindi hicho. Aliyenijalia kuingia katika Uislamu ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu kashasema katika Qur'ani sura ya 24 aya 35, Mwenyezi Mungu anasema yeye ni nuru na nuru yake anaongoza watakao. Kuingia kwenye Uislamu hajaleta sherehe yoyote unayemfikiria. Mwenyezi Mungu ametaka, ndio maana anasema Mwenyezi Mungu anayemtaka kifua chake ukifungulia Uislamu. Ndio maana leo utakuta watu wanaingia kwenye dini ya Allah makundi makundi. Nilikuwa nikiamini kipindi hicho, nilizungumza mengi jana, nikasema kuna baadhi ya sauti, kuna miondoko, kuna vilema. Tulikuwa tukiekti namna gani tukionyesha watu. Unapoona kilema anapona, si kweli, wale wanakuwa wametengenezwa ni vilema feki. Na kama ingelikuwa kilema anapona kweli, leo watu wangekwenda hata mahospitalini, wakifika pale wanasema tu maneno, nasema siku ya leo nyanyuka sasa. Basi watu wangenyanyuka pale. Nadhani Wizara ya Afya bajeti yote wangewapa mapasta, ingekuwa ni nafuu, lakini hawakubali kushindwa, wanakufateni nyinyi Uswahilini. Ndugu zangu, baada ya kuwa yote nikiyafanya nikiwa na kanisa langu, kikubwa nilikuwa sina uwezo wa kufanya miujiza kama mnavyoiona leo kwenye matv. Tunayafanya haya kwa sababu kubwa, Waislamu wengi mmekuwa mkilitadishwa, kwa sababu unapofikia mtu anasumbuliwa na maradhi, anapoona kwenye TV watu wanadondoka wenye matatizo, kwa sababu kuna faida moja utaona watu wakifanya kwenye TV. Anaweza akafanya mkutano mkubwa, mfano anasafiri kutoka hata Ulaya anakuja hapa, akifika anaweka mkutano mkubwa, kisha ataweka matangazo, anawaita watu wote akisema, nasema siku ya leo wenye shida, wenye tabu, wagonjwa waleteni katika jina. Sasa mtu ukiona vile kwamba kweli watu wanadondoka, wenye maradhi wanapona, na wewe utajisikia kwamba kweli nikienda naweza nikapona. Ukifika pale wanajifanya wanakuombea, na kweli mtaona watu wakinyosha mikono yao kwenye matv mbalimbali, watu wanadondoka. Mfano nilizungumza jana nikatoa mfano wa mafuta yaliweza kutumika jana, waliweza kuyapata na faida watakuwa wamepata. Haya mafuta, mtu wa kwanza kuanza kuyatumia kwa Tanzania alijulikana kama mtu mmoja anaitwa Moses Korola, miaka ya 84 ndiye alianza kufanya miujiza, na hakuna mtumishi aliyotembea kama Moses Korola, ndiye alianza kufanya miujiza, ishara na ajabu. Kuna andiko lilisomwa katika 7:21. Nadhani yule ni mtu mdogo tu, hajijui kuwa hajui Ukristo. Sisi ndio tulikuwa tunaufahamu Ukristo, kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kuchukua mapapai siku ya Jumapili nikijana nasema hakika atakayekula papai hili atabarikiwa, hatakuwa na dhambi tena. Mimi ilifikia wakati nilisema kwamba watu wanafufuliwa. Hii story nitawapa kesho ya kufufua wafu, maana nikiamini kwamba kufa si mpango wa Mungu, kufa si mpango wa Mungu, kufa ni mpango wa shetani, kwa maana Mungu hajapanga mwanadamu afe. Nikiamini hivyo zamani, sio sasa. Na hata hili swala la kusema nafufua wafu, Gwijima, mchungaji Gwijima alifanya Tanzania hivi karibuni. Lakini vile vile kuna jambo hivi sasa linatokea duniani. Kuna bwana mmoja katangaza juzi katika nchi ya Ghana, Accra Ghana, Korole, ufuatilia BBC kama mwezi mzima uliopita. Alitumia mafuta akachanganya kwenye maji akayaita maji ya baraka. Hakuna maji ya baraka duniani isipokuwa ni maji yaliyotoka katika kisima cha Zamzam peke yake. Haya mengine yote ni fake. Lakini utasikia kuna maji ya ajabu, kuna miujiza. Jioni ya leo na waita wote. Hii ni uongo tulikuwa tukiufanya kipindi. Waislamu zaidi ya 200 wameritadishwa. Amekwenda bwana mmoja anaitwa Joshua, nadhani mkiangalia kwenye channel moja Manuel mtamuona yule bwana. Watu wanadondoka, Waislamu wanaritadishwa. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia sisi tumetoka kule, tunakuja kukuambieni Waislamu ili mdumu katika dini yenu, muamini Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi, ndio Mungu wa kweli. Semeni inshallah.
Inshallah.
Kutokana na muda, siku ya leo niliahidi nitatumia pete ya ajabu.
Semeni inshallah. Na kutokana na muda leo tutatumia pete ya ajabu, kesho mtatumia vitambaa, watu watagaiwa vitambaa hapa. Naomba viongozi mbalansi muda, mnipatie muda mrefu. Semeni inshallah, maana muda hautoshi. Kuna vitu vingi nahitaji kuambia Waislamu wa hapa Mombasa. Na pia kesho utatumia maji ya baraka. Kesho utaona maji yanabadilika hapa. Nikisema kama vile ukisoma katika maandiko, Yesu aliita mabaransi akayaweka pale, akayabariki, yakawa divai. Kesho hapa ataweka maji na yatakuwa divai. Semeni inshallah. Kesho usikose,
Kesho usikose
tutayabariki kesho hapa. Na namuonyesha yule, hatumlazimishi mtu yoyote kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu mpaka Mwenyezi Mungu akitaka mtu atakuwa Muislamu. Mfano ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amemjalia na kumuongoza, ndio maana akaingia kwenye Uislamu. Kutokana na muda, leo nitaonyesha mfano watu watatu tu, maana muda hautoshi. Ila kesho naomba viongozi mbalance muda wenu, mnipe muda mrefu, na kesho ndio utatumia vitambaa, kisha nitaonyesha maji ya baraka Naomba, jana tulifanya kwa kina baba, leo naomba nifanye kwa kina mama, kwa kina dada watatu tu, kutokana na muda.
inshallah. Haya, mimi ndio mtangazaji.
Wale wanajijua hata kama uko,
Ukijijua wewe unasumbuliwa, una mashetani mwaka mzima. Tunataka watu watatu leo, hiyo ofa, watatu tu pale.
alafu kisha nitafafanua watatu tu.
Ngoja kwanza nifafanue, ngoja nifafanue, lakini muhakikishe muwe mmejistiri vizuri, maana usije ukapiga tiktaka hapo ikawa balaa.
Ni wengi sana, naomba watatu.
Hao wengi la la la, tutamaliza saa ngapi?
Kesho tutafanya mapema. Naomba watatu tu, turudi nyuma kule kule kwenu, rudini huko, rudini kule kwa kina mama wenzenu kule, rudini kule kwa kina mama wenzenu huko huko tu, rudini kule, watatu tu nimesema. Sasa mko wengi.
Inshallah. Na nataka nitoe kabla haujamaliza. Kesho angalieni neema mliyopata nyinyi watu wa Mombasa. Takbir! Kijana Ibrahim na kijana Tito tukishirikiana na mimi, jana tumesema hivi, atakayekuja kutaka msaada kwetu wa kuondolewa vitu kama hivyo, ukitutajia jambo la ushirikina upati msaada, kwa sababu katika kazi tunayoifanya hatutaki kumshirikisha Allah, kwa sababu tunakumbuka aya Mwenyezi Mungu anasema walimushirikina finari jahannam. Kwa hiyo ushirikina hapa hatuupi nafasi. Sasa mmepewa ofa, kesho kila mwenye matatizo yake, kesho kila mwenye matatizo yake, kuanzia saa 2 tutakuwa kwenye holi ile linaitwaje? Tononoka holi. Tunataka kuja kusikiliza matatizo ya mtu, kuja kuwasaidieni na kuwapa utaratibu wa kuweza kukabiliana na viumbe. Dunia imeharibika, miji imechafuka, majini wanakaa kila sehemu, wanawaharibu watu. Kwa hiyo pale kesho ukija, unakuja, tunakusikiliza, tunakupa mawazo, unaandikiwa dua, unaenda kununua dawa mwenyewe mwenyewe, unajishughulikia nyumbani. Tuseme inshallah. Kwa hiyo leo tutatoa mfano kwa kina dada inshallah. Ustadhi Tito,
Waislamu takbir. Leo naomba kidogo kina mama tupungue, kwa sababu mko wengi. Naomba tufanye haraka kwa sababu muda hautoshi, tutalifanya kesho. Nakuombea
najua sikiliza, wale we Tito, wale washasumbuliwa sana. Sasa kila mmoja anaona afadhali nibaki mimi kwanza. Kesho saa 2, wewe kesho saa 2 utakuja pale.
kesho pale.
Tunaomba watu watatu tu, watatu tu kina mama,
Naomba watu watatu. Kesho mtakuja pale, mtakuwepo pale. Semeni inshallah. Naomba watu watatu tu, nionyeshe ni mfano tu.
kuanzia saa 2. Sasa nyewe watatu mnakuja wote. Takbir! Nyinyi kina mama, nendeni kule, nendeni kule, nendeni kule, rudini kule, huku kwetu msije, nendeni kule.
Nendeni kule sasa. Wote rudini kule, rudini kule wote, rudini kule.
Wallahi kina mama wana matatizo hao.
Rudini kule.
Nataka nikwambieni, sikilizeni nyinyi Waislamu, subirini, mnavyozidi kuchelewa ndio tunashindwa kumaliza, kwa sababu hawa na imani wamesomewa sana rukia hawa ndio maana wanaona wanataka wafanye, watasomewa rukia na vitu vingine watapewa, inshallah atakusaidia. Tito, nenda pale pale, utakayeanguka hapo anguke mwenyewe, tutajua namna ya kufanya.
Waislamu takbir. Takbir. Pete ni hii hapa, alafu kisha nitafafanua nini kinachofanyika. Semeni inshallah. Namna hii unaweza ukalitadisha wewe Muislamu, alafu kisha nitafafanua. Hii utakuta kuna watu wanatumia, kuna pete, kuna kalamu, Kuna mkanda unaitwa Vodoe, tutakuja kuonyesha hapa. Mnaposikia kwamba kule watu wanaponyeshwa, si Yesu anayefanya, kinachofanyika ni kitu kingine. Yesu anatumika kama nembo. Si mnaelewa vizuri Waislamu? Mnanielewa vizuri? Yesu anatumika kama nembo. Sasa leo, jana nilitumia jina la BMW na watu walidondoka. Leo nitumie jina gani? Chagulieni wenyewe. Toyota. Leo natumia jina la Toyota. Sasa utajiuliza Toyota ina nguvu gani? Na kwenda kusema na nyinyi katika jina la Toyota na kuamuru sasa, kuna nafasi, kuna nafasi katika kichwa hiki, kuna nafasi katika kichwa hiki, na kuamuru sasa, kuna nafasi, kuna nafasi katika jina la Toyota, kuna nafasi sasa. Shetani una nafasi, na kuamuru sasa, na kuamuru sasa, kuna nafasi katika kichwa hiki. Shetani una nafasi, na kuamuru sasa, shetani huna nafasi katika jina la Toyota, katika jina la Toyota, katika jina la Toyota, na kuamuru sasa, una nafasi. Shetani huna nafasi kwake, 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 katika jina la Toyota na kuamuru sasa, huna nafasi. Takbir.
Allahu akbar.
Wanatosha hawa.
Wawili wanatosha, wanatosha.
Wanatosha. Nyie nendeni kakae. Nyie kesho mtakuja kule.
Nendeni mkakae kina dada zangu,
Waislamu, subiri babu kidogo. Ngoja kwanza. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
kaeni chini mshughulikie.
Nyanyuka juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu.
Kaeni chini Waislamu, kaeni chini.
Simama.
Atainuka, kaeni chini.
Fanya safari. Fanya safari. Fanya safari. Pesa, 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 pesa. Pesa, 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 pesa. Fanya safari. Pesa. Pesa, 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 pesa. Pesa.
Una jini la mpunga wewe. Mushike miguu vizuri kwa ajili ya stara.
Ibrahim, kuna mama mwingine kaanguka nyuma huko baada ya kupata tabu.
Huko naye ashaanguka. Haya,
Mwangalie huko, mcheki vizuri, mshughulikie. Nyinyi watoto kaeni chini, kaeni chini. Huwa yakitoka yanampitia mtu, alafu kikupitia hatukutoi. Tunakwambia kabisa hapa, hatupotezi muda sisi. Tumeambieni kaeni, tumekuja kutoa msaada.
wanaama hapa, mkae kwenye mili yao, mtakwenda nyumbani.
Inshallah msaidie huyu.
Na mama mwingine ameanguka huko,
Yule atamshughulikia Ibrahimu.
Nendeni kaka. Wenyewe wacheni.
Waislamu tunataka tukupeni taarifa. Hawa mnayewaona wameshasumbuka sana, dawa yao au dua zao tutakuja kusaidiana nao inshallah, kwa uwezo wake Allah, Mwenyezi Mungu atawasaidia.
mzuie,
Tuseme inshallah. Yule pale tayari atainuka, mshughulikie huyo. Mnajua natakiwa muda hao, akianguka kina mama wengi tutafika saa 4 hapa. Mtoe huyo, kunja mkono atoke. Toka wewe. Haya, kule nyuma kwenye jukwaa tayari, nenda kule. Mazinge, mwachie, unaenda nyuma ya jukwaa kule. Hayo mafuta si mchezo hayo, ukiguswa tu yanajua yenyewe yanataka kutoka. Inshallah hawa wameshatulia inshallah.
mwazuie vizuri hao.
Ibrahimu, mshughulikie mama huko kwenye jukwaa. Mshike huyo bwana.
Wakina mama, naomba mje mchukue huyo akina mama mweke upande wenu huko.
Wakina mama kadhaa njooni mchukue na huyu mweke upande wenu.
Wainueni wawekeni kule.
Kule upande wenu.
Wewe Ibrahimu huyo mweke chini, ndio utamuweza huyo. Mweke chini.
Jamani, turudi nyuma. Turudi nyuma sasa.
Mweke chini.
Turudi nyuma sasa.
Wallahi kina dada wana matatizo makubwa.
Tunarudi nyuma sasa. Maana hii ndio tulikuwa tunataka wawili, lakini sasa washarepuka kuu sasa hivi. Yaani hapa kazi nyingine ya Rukia inaanza hapa hapa. Turudi nyuma ndugu zangu, turudini nyuma.
Inshallah mchukue, muondoe taratibu huyo.
Turudini. Turudi nyuma.
Mchukue akina mama njoo mchukue na huyu msogeze upande wenu akina mama tena.
Nataka nirudie kauli jamani, hapa hatufanyi uganga, tunawasaidia dada zetu Waislamu wote wanayesumbuliwa na hivi vitu, ili Ramadhani itapokuja Mwenyezi Mungu awajalie wafunge Ramadhani kwa wakiwa ni wazima, tuseme inshallah.
Wakina mama. Mama mchukue hapo peleka. Pelekee kule. Nyie watoto wa kiume huko mna nini?
Watoto wa kiume tokeni kule hapo, wanaume tokeni, wabaki wale vijana wenye kuwazuia wale dada zetu wenye nguvu pale.
Wanaume wote hapo tokeni hapo. Toka wote toka. Waacheni hapo. Islam takbir. Anakuombeni jambo moja, kesho wale tutashughulikia, tunaona tatizo. Kina mama pelekeni kule, mbebeni tu, msio na wasiwasi.
Mwinueni huyo atatembea, mwinueni tu.
Pelekeni kule. Naombeni jambo moja. Kwa nini tumefanya kuonyesha mfano huu? Leo akija mtu hapa mchungaji, ngoja niitumie hii pete yenyewe niifiche, kwa sababu ikiendelea kuonekana itakuwa balaa.
Kwanza fafanua, fafanua hiyo pete imewekwa nini, fafanua kwanza.
Nafafanua. Ehe.
Naomba kina mama wote tukae chini. Naomba kina mama wote tukae chini.
Waislamu takbir. Takbir. Nataka nifafanue. Wale acheni ni mashetani. Sasa namna hii ndugu zangu, akija mchungaji akitumia jina la Yesu, hujaamini wewe? Hamjaaminishwa? Takubali, lakini si kweli. Kilichotumika hapa ni nini? Hii pete nimetumia jina la Toyota. Sasa Toyota ana nguvu. Toyota ana nguvu. Kinachotumika ni nini? Kinachotumika ni yale mafuta ambayo jana niliyatangaza. Yale mafuta ndiyo yenye kufanya kazi hii. Hii pete iko namna hii, imefunuka, yaani ina design ya kufunuka na kufunua. Kwa hiyo ninapokuwa nimeifunua hii pete, ninatia yale mafuta yale ndani yake. Baada ya kuyatia ndani yake, kisha hii pete naifunga. Nikishaifunga namna hii, akienda nayo mtumishi yule mchungaji kanisani, akiinyoosha namna hii kama mlivyoona, mtu anadondoka anakwambia kwa jina la Yesu, Yesu ana nguvu. Kumbe si kweli. Wewe unaweza ukalitajishwa ukijua Yesu ndo kafanya. Mmeelewa? Lakini hapo mmeelewa? Wangapi wameelewa? Mkono juu.
Wote hao watu wa Mombasa hawa.
Tushushe, tushushe. Kwa hiyo ndugu zangu, wale waliopata yale mafuta jana wamepata bahati kubwa, na Mwenyezi Mungu amejalia leo yamebaki machache. Haya ukiyapata wewe mwenyewe, kama una mgonjwa wako anasumbuliwa na mashetani, paka mwenyewe kwenye mkono wako, kisha mwekee tu mkono, sema hata kwa jina la babu yako aliyekufa miaka 50, ukimnyoshea atadondoka chini na mashetani utamtoa, kisha utatumia kumpaka. Kama kuna mchawi asichukue mafuta hayo tafadhali. Kama mwanga unageuka usiku bundi, usichukue. Kama usiku unahisi kuna wachawi, wewe chukua mafuta hayo, paka katika mwili wako, tia mafuta kidogo kama matone 7, tia kwenye maji chupa ya lita 1, changanya, mwagia ndani. Mwanga akija atajijua mwenyewe, tutakuja kutoa habari. Semeni inshallah, seme tena inshallah. Kama mtu anasumbuliwa na tumbo, ujauzito ya kwa tabu, yanatioga kwenye maji, wanachanganya, wanakwambia maji ya baraka, weka yachukue, tia kwenye maji, changanya, mpe mtu anywe. Kama kalisho uchawi, atakuwa ni mwenye kuondoa uchawi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, wala si kwa jina la Yesu wala kwa jina lolote lile. Ukibahatika kuyapata, kama mtu anasumbuliwa na degedege, ama mtu anahisi paralyze, mtoto anashtuka shtuka usiku, yako mengi maradhi, lakini muda hautoshi kwa sababu ndo magharibi, inabidi twende tukaswali. Utayapata kwenye gari pale kwa sadaka ya shilingi 1500 utayapata pale. Kesho nitakuwepo pale Tononoka, semeni inshallah. Wewe una mgonjwa, dawa zitakuwepo pale, na wewe mashetani pia tutaonana pale kesho, semeni inshallah.
Dawa aina zote zipo. Tutaonana nayo kesho pale, tuseme inshallah.
Kesho utaonyesha maji ya ajabu, wanataka mafuta, nenda pale utapata inshallah.
Haya inshallah, sasa Hivi wakati unaondoka kwenda kuswali, inshallah kila mtu aende pale akapate, na tuende msikitini inshallah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dain wa qina adhabal qabr. Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala ahya'i minhum wa amwat bi rahmatika arrahman rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah atakayejaliwa kupata mafuta pale umebahatika, nenda pale chukue mafuta. Hayana bei kubwa, 1500 tu. Ukikosa hayo uyapate tena mpaka miaka 6 ijayo inshallah.
Alafu kupatikane laini, wanawake wasichangamane na wanaume, kupatikane laini mbili, moja wanawake, nyingine wanaume, inshallah ndio tutachangamana pale.
Shukrani. Kesho saa 2 tunaanza saa 2 pale shughuli saa 2. Ukichelewa tena ukikuta foleni usilaumu. Saa 2, saa 2 kesho inshallah.
Tafadhalini hapa, naomba tufanyeni laini kwa wale wanaohitajia mafuta ili tusichangamane. Subirini kidogo kwanza,
Saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi kesho.
naomba tufanye laini.